So dakta mtazamaji, zimetimia saa 6 kamili saa za Afrika Mashariki. Karibu kwenye jarida la leo ambapo tunatathmini baadhi ya masuala makuu kwenye wiki ambayo imeshuhudia hali ya sintofahamu katika tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC baada ya kuripotiwa kuwepo humu nchini kwa raia watatu wa Venezuela waliodaiwa kupatikana na vibandiko vya kupigia kura vya tume ya IEBC. Hapo jana, hata hivyo, serikali imetangaza kulinyorosha swala hilo na kuwa wameafikia mwafaka. Swali hata hivyo lipo kuhusiana na jinsi walivyosuluhisha utata huo na kwa nini sinema za aina hii zinashuhudiwa siku chache tu kabla ya uchaguzi mkuu. Aidha, ni wiki hii ambapo mgombea mwenza urais wa William Ruto Rigathi Gachagua amepata pigo baada ya kutakiwa kusalimisha kitita cha shilingi milioni 202 anazodaiwa kuzipata kwa njia isiyo halali, japo ameapa kukata rufaa ya uamuzi huo. Bunge la 13 nalo halina bahati baada ya tume ya kuratibu mishahara ya wafanyakazi wa umma SRC kuondoa marupurupu ya vikao na ruzuku. Ni baadhi tu ya masuala ibuka wiki hii, mtazamaji, nikiwa na wageni. Daktari Luchetu Likaka ni mchanganuzi wa sera za umma, yuko hapa studioni, na vile vile mtazamaji, kwa njia ya mtandao nitakuwa naungana na Noah Ochola. Huyu ni mwaniaji wa ubunge Homa Bay mjini. Kwenye Twitter ni @wakesho_KTNNewsKE. Karibu tuliendeshe hili gurudumu. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Naam, bila shaka mtazamaji, moja kwa moja tuanze hapa katika studio zetu. Karibu sana daktari, ujambo?
Nashukuru, asante kwa mwaliko huu.
Nairobi ni manyunyu manyunyu leo, lakini hivyo basi tutaendelea.
Ndio hivyo. Asante.
Naam, moja kwa moja tuanze na hilo swala kuu sana sana linalozingira tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC, na ni wiki ambayo imekumbwa na panda shuka. Tunapoangalia sasa, leo tuko siku 10 tu kabla ya uchaguzi wa Agosti 9. Tuanze na swala la hawa raia kutoka Venezuela ambao wamekuwepo humu nchini, na tukaona kilele cha swala hilo hapo jana ambapo tulimuona Hilary Mutyambai, inspekta mkuu wa polisi, pamoja naye Chebukati wakishikilia kwamba sasa swala hilo limetatuliwa kikamilifu na tulifunge tulimalize. Lakini swali ni je, hili swala wamelitatua vipi? Kwa nini kukawa na huu mtafaruku kwanza? Na tunafahamu kwamba uchaguzi wa Kenya ni swala ambalo linashikiliwa kama yai, ni swala ambalo halifai kukumbwa na pandashuka za aina hii.
Dadangu, nianze kwa kusema kwamba nawapa kongole idara ya polisi na IEBC kuja pamoja, kwa sababu ni vyema waweze kufunikia ule uchafu ama mtafaruku wote, kwa vile uchaguzi wetu huu unakumba na tatizo kubwa, na tatizo ambalo tuko nalo ni kwamba hatuaminiani, na kwa sababu hatuna imani katika sasa serikali na katika tume, imekuwa vigumu wao kutekeleza wajibu wao.
No.
Swala ambalo naona ni nzuri ni kwa sababu wao kuja pamoja wamefunikia mengi ambayo yangeendelea kuibuka na huenda yangehatarisha hata taifa nzima tunapoelekea katika uchaguzi huu. Na ni vizuri kwamba kwanza tuone kwamba wale wa Venezuela walipokuja hapa kuna mambo ambayo yalikuwa yameibuka. Walikuja vipi kwa pasipoti ambazo zilikuwa zimeisha? Vipi walifika hapa kwa kupewa vyeti ama kulipiwa tiketi na mtu binafsi? Na walikuwa wanaelekea vipi kwa makazi ya mtu binafsi? Na vile vibandiko, ikawa vipi vibandiko vinabebwa kwenye mkoba wa mtu binafsi, hali ni mali ya umma ama ni njia mwafaka kwamba zingefunikwa ama zingeweza kuweka kwa njia ambayo ni safi. Nifurahie kwa sababu sisi kama Wakenya tulikuwa tumetatizika hapo awali, na ni vyema wamekuja haraka sana kuzingatia kwamba kuna haja kuhubiri umoja na amani. Lakini niweze kukosoa IEBC kiasi fulani, wanafanya maamuzi fulani kisiri na wanakuja kuyatekeleza wazi mbele ya taifa.
No.
Na ndio hivyo tumeona tumekuwa na tatizo kuhusu hiyo form 34A na 34B na ile ambayo wameweza kuchapisha, ambapo ingekuwa vyema kama IEBC ingejitokeza kimasomaso kila wakati tuna tatizo ama kuna swala lolote, wawahusishe wadau wote, wawalete kwenye meza, wakuwe na mazungumzo kama yale ambayo wamepangia leo, kuhakikisha kwamba wanaondoa zile dosari ama shuku ambayo tuko nayo kama wananchi wa kawaida, ili tunapoelekea kwa Agosti kenda, Wakenya wote tuwe na imani na tuwapatie nafasi kutekeleza wajibu wao.
Tutakuwa tunagusia kwa kina swala la hizo fomu 34A na B na mkutano huu ambao unatarajiwa leo na baadhi ya miungano ya kisiasa sana sana Kenya Kwanza na muungano wa Azimio la Umoja One Kenya. Lakini nataka nielekee kwake Noah Ochola, pengine tunaposalia kwenye swala hili.
Utata wa aina hii unaposhuhudiwa, pengine kwa mtazamo wako, je, unapaswa kutokea kwanza wakati kama huu? Wiki kama hii ni wiki ambapo tuko katika maandalizi ya mwisho mwisho, vyama vya kisiasa, kampeni hapa na pale, lakini kunapokuwa na mvutano wa aina hii, pengine wewe una lipi la kusema kuhusiana na wiki ambayo vile vile imeshuhudia ujio wa zile stakabadhi muhimu za vifaa vya kupigia kura?
Asante sana kwa hilo swali. Mimi naona kwamba kila uchao mambo ya siasa na uchaguzi ikifika, kunakuwa na games kama hizi zinachezwa cheza upande upande. Kwa upande wangu mimi naona hii mambo ya watu wa Venezuela na hii mambo yote msakata hii yote, naona kama kuna ukweli na kuna pia half truth na half lies hapa hivi. Kwa hivyo mimi naonelea kwamba ni game inachezwa mahali, na tukionelea hivyo tu hapo juu juu, tukichukulia juu juu eti ni ukweli tupu, hapo labda tutakuwa tumekosea kidogo. Kwangu mimi naona kuna deep game hapo inachezwa hapo hivyo, na sio vile tunaiona.
Lakini bila shaka tuliona hapo jana wakisema kwamba swala hilo sasa limesitishwa, na bila shaka wengine watasema tugange yajayo, tusonge mbele, tutakuwa tunaona pengine swala hilo litachukua mkondo upi. Tugeukie swala la hizi fomu 34A na fomu 34B, na ni fomu ambazo zilijiri baada ya washikadau pamoja na tume ya IEBC kuelekea pale Athens, eneo la Greek, na wakarudi ni kama ambao hawaafikiani, hakukuwa na haya maafikiano. Wanarejea, tunamwona wanaazimio pale wakiongozwa na wakili Paul Mwangi, na upande huu mwingine wana Kenya Kwanza wanashikilia kwamba kuna maswala ambayo hawajaafikiana. Kwa nini kuwe na aina mbili ya hizi form 34A kwa mfano? Hawaelewi ni kwa nini. Sijui kwanza kabisa ni nini hiki kinachozingira swala zima la hizi fomu, na itakuwa inakuwa kwamba kila wakati kunapoibuliwa maswala IEBC itakuwa inakutana na hii miungano ya kisiasa mpaka lini, na ilhali muda ndio huu unayoyoma?
Dadangu, kukutana kwao ni kwema na ni vizuri waweze kusisitiza kwamba wakutane mara kwa mara ili kuondoa zile dukuduku.
Naam.
Lakini tukumbuke kwamba sheria ipo ambayo inatumika wakati kama huu. Ipi kwamba mahakama ya upeo ilipeana mwelekeo mwaka wa 2017 na hizi fomu ndio zile zile ambazo zilitumika zikaangaliwa, zikaangaziwa sana, na wakapatikana kwamba fomu karibu 85 ambazo zilisimamia kura kama milioni 5 ziliweza kuwa kwamba zilikuwa na kasoro, zilikosa sahihi ama zilikosa zile security features.
Naam.
Inakuwa ni muhimu kwamba wakati huu tuweze kuyazingatia. Nakumbuka kwamba taifa hili liko na dosari ya uaminifu, ambapo inatokeza kwamba vipi waende kule, wanakuja hapa tunaona wanatukanganya wale ambao wanashabikia IEBC na kuna wale ambao wanapinga. Ni vyema kwamba IEBC huenda iko na dhana kwamba itasaidia kwa kutumia teknolojia vile mahakama ya upeo ilipoamua, lakini mbona hawajahusisha wadau ili wadau wote wajue kwamba tunaelekea mwelekeo huu na sababu ni hii na lile.
Naam.
Lakini ikirejelea pale, form 34 ni ile form ambayo ina umuhimu sana kwa sababu hizo results zote yataandikwa pale. Baada ya kuandika pale, zile tunaambiwa kwamba wametengeneza kitabu kingine ambacho ni kopi ya ile nyingine, lakini si kopi kwa sababu serial number hazifanani. Ingekuwa vyema kama serial number zinafanana ili kuendeleza. Na masuala ibuka ni kwamba kwa nini wao wanataka kushughulikia wadau kama wale observers ama wale media na hao wengine? Ikishatengeneza moja, vipi wahitaji sasa kutoa ya pili? Ikiwa kwamba form ni moja na itaweka kwenye darasa ama kwa ile lango lenye penye kura zimepigwa, wametuambia kule nyuma katika transmission itakuja kwa nyuma kwa kupitia kwa mtandao fulani na iweze kujitokeza yenyewe. Hapo naona kwamba kuna dosari, huenda wale ambao wanajipanga kisheria wakaona kwamba kuna shida, kwa sababu haya maswala ni yale maswala ambayo huwa yanapelekwa kwenye mahakama ya upeo wakati tunakuja na mambo ya petition. Na ni vyema kwamba wanajaribu kukimbia waziwazi waweze kuyashughulikia ipasavyo hivi leo. Ingawaje ni vyema kuguzia kwamba sheria ipo, ni nani akawapa uwezo kwamba IEBC watatekeleza Swala kinyume cha sheria bila kuwahusisha wadau, na hata wakihusisha wadau, sheria bado itashika mkondo wake. Lazima tuweze kuheshimu sheria, na unaona kwamba hatuna uaminifu, na nitakurejelea pale nyuma kwa zile kura ambazo tulikuwa nazo miaka ya zamani za mlolongo, zilikuwa na matatizo yake. Tumekuja zile zingine ambayo tunafanya waziwazi, tukihesabu tukaona matatizo, tukaja kwenye dijitali. Sasa hivi tuko na matatizo ya dijitali na kutoaminiana. Kwa hivyo ni vyema kwamba waelekee haraka kuja pamoja, wakubaliane, na ni vizuri wameanza kuyashughulikia ili tarehe 9 wote tuweze kuridhika.
Nataka tuende kwake Ochola. Sijui wewe kwa mtazamo wako unadhani kuna tatizo la mawasiliano hususan tunapozungumzia tume hii ya IEBC, kuna wale makamishna wanaofanya kazi pamoja na vile vile washikadau, kuna dosari katika jinsi wanavyowasiliana? Naam, Ochola, tungali kwenye hili swala la hizi form 34A na form 34B ambalo limeibua utata baada ya hizo stakabadhi ama vifurushi kufika katika uwanja wa ndege, ambapo tumeona miungano miwili mikuu ya kisiasa, Kenya Kwanza na vile vile Wanaazimio la Umoja, wameibua hisia pale wakitaka mazungumzo. Lakini unadhani tungefika hapa, pengine kuna tatizo la mawasiliano? Manake hii si mara ya kwanza, hata ule wakati ambapo kulikuwa na swala zima la iwapo tutatumia njia elektroniki ama dijitali kupiga kura, pia vile vile kulikuwa na utata, wakaelekea mahakamani mpaka swala hilo likasuluhishwa. Sijui kama kuna shida mahali jinsi wanavyowasiliana pande zote mbili na vile vile washikadau kuhusishwa.
Asante sana. Mimi kwa upande wangu naona kwamba IEBC wako na shida kwa upande wa procurement. Kama unaweza kukumbuka last election ilikuwa hii kampuni ya inaitwa Al Ghurair, if I remember. So hii shida ya procurement ya kuamua ni nani anapewa kandarasi ya kufanya contract ya kufanya hii printing. So the problem is with the IEBC procurement system, because wanakuwa na those games behind the scenes. So wakifanya procurement, the way they choose who does what, that's really printing these ballot papers. That is the problem. In my opinion, the problem is with the IEBC procurement department rather than communication between parties or inter-party communication. Kama hii procurement imefanywa bila, ikifanywa in good faith, vile mwenzangu amesema hivyo, what is missing here is good faith, because kila mtu anaona kama that those games behind the scenes. So what is missing is IEBC good faith, ndio inaleta hii mambo yote, rather than sasa tuanze kusema we are passing blame and trying to say communication breakdown na vitu kama hizo. I think the procurement department of IEBC has to be streamlined to make sure that the right thing is done, and then it has to be done in good faith. So for me, kwa upande wangu naona kama ni managerial problem. It's not, it's a managerial problem. The way IEBC is being managed, I think ndio inaleta hizi shida zote.
Na pengine tunapomalizia hiyo kauli, unadhani kutapatikana suluhu? Manake pia kumbuka kuna hili swala la hivyo vifurushi ambavyo vimefika, unapata katika kituo cha kupigia kura, wamesema kwamba IEBC imezungumza, imesema kwamba zile karatasi za kupigia kura zitakuwa zinaanana na idadi ya wapiga kura. Ikiwa kituo hicho kiko na wapiga kura 700, basi zitakuja 700, lakini kuna wale wameibua hisia wakisema na iwapo je zingine zitaharibika. Ni swala ambalo vile vile limeibua utata. Jana pia tumemwona Chebukati akizungumzia swala la baadhi ya wale ambao wanataka kununua vitambulisho kwa mfano katika kuhitilafiana na uchaguzi mzima. Je, hili swala litapata suluhu na tuone kwamba sasa tunaelekea kwenye uchaguzi bila tashwishi yoyote? Maanake ulivyogusia huenda ikawa hatari hususan baada ya uchaguzi.
Dadangu, kumbuke kwamba sasa hivi hatuwezi rudi nyuma, lazima tuelekee mbele, na kuelekea mbele ni kujaribu kuona kwamba tunaziba mianya hapa na pale ambayo inatuletea tatizo. La kwanza ni kwamba ni vyema wameweza kushughulikia lile swala kwamba makaratasi yatafika kulingana na idadi ya wale ambao wenye katika kituo cha kupiga kura, lakini ukumbuke si wote, kuna hiyo voter turnout ambayo si wote ambao watajitokeza. Upande mwingine, kwa zile ambazo zitaharibika, hata mimi natarajia kwamba kura ambazo zitaharibika huenda zikawa nyingi kuliko kawaida, kwa sababu tumefeli hapo awali kwa ile civic education, elimu ya umma haijaweza kutekelezwa ipasavyo, na hapo utakuwa na matatizo hasa kwa zile kura ambazo huenda zitaharibika. Lingine waangalie kwamba tumekuwa na mfumo ule wa dijitali na mfumo wa daftari, na lile daftari kwa sasa tumesema ni the last resort, na wamesema kwamba ikiwa KIEMS nayo itafeli, Utatafuta penye mtandao itapatikana pale ndio itaweza kutransmit zile results. Maswala ambayo yanaibuka, utaona kwamba katika mchakato mzima kuna maswala nyeti yanajitokeza mara kwa mara ambayo yanazingatia, unaona kwamba kuna dosari upande wa kuzingatia sheria, ama kuna dosari upande wa mawasiliano, ama kuna kasoro upande wa IEBC kukosa kuwasiliana na wadau wote, na hivyo imeendelea kuwa tatizo kubwa. Lakini kwa wakati huu la muhimu ni kuhakikisha kwamba Wakenya wote waje pamoja, tujaribu kuipatia IEBC nafasi na imani ambayo iliyopo. Ile kidogo tuko nayo itatusaidia kwa sababu baada ya Agosti 9 basi ndo tunahitaji taifa na bado tunahitaji kuelekea mbele kama taifa, na itahitaji kwamba tuiane kwa sasa, na nikongole kwa hao wameanza kuongea hivi leo, huenda tutapata suluhu kwa mambo mengi ambayo yamejitokeza.
Bila shaka tuipe nafasi IEBC ili ifanye kazi yao, manake baada ya uchaguzi wa Agosti 9, mtazamaji, mimi na wewe tungali na maisha baada ya hapo. Nataka tugeukie swala lingine na ni swala la tume ya kutathmini mishahara ya wafanyakazi wa umma yani SRC, ambayo imetangaza hapo jana kwamba bunge la 13 huenda sasa mishahara yao sana sana marupurupu na ile ruzuku ambayo inatolewa kwa waheshimiwa huenda ikaondolewa, huenda ikapunguzwa. Mheshimiwa Ochola, tunafahamu kwamba wewe utakuwa unapigania kuingia kwenye bunge hilo la 13. Sijui kama wewe mwenyewe umepokea vipi taarifa hizo za tume hiyo ya kutathmini mishahara, ama mtakapoingia bungeni pengine mtakuwa mnabadilisha sheria?
Thank you. Kwa maoni yangu mimi naona that is a good move. The economy is in bad shape. So whatever anyone can save, whatever we can do to save, that is a very good move. Mimi kwa upande wangu naona kwamba nikienda bunge, hiyo mambo ya kujiongezea mshahara, sioni kama mimi nitakuwa kwa upande huo kusupport hiyo. Kwa hivyo naona kwamba tunaelewa saa hizi vile economy, it's affecting the whole world. Sio Kenya peke yake. Yes, so kwa hivyo naona kama it's a good move. Mimi naona kama na support hiyo.
You support.
Yes.
Wakili, waheshimiwa wana desturi, tunaweza ona hizi mbwembwe hapa, tufurahie kwamba huenda tukawa na kiasi kikubwa pengine kupunguza ile ambayo tunaita wage bill, ambayo ndio imekuwa tatizo kubwa sana kwa serikali yote inayoingia madarakani, iwapo hili litatimika. Sijui wewe mwenyewe umepokea vipi kauli ile, ama waheshimiwa wataingia bungeni alafu wabadilishe sheria ili iweze kuwa upande wao na wajipatie tu marupurupu yao kama kawaida?
Dadangu, kwangu mimi nimepokea taarifa hiyo si kwa furaha, sijafurahia, maana uchumi na mfumuko wa bei na gharama ya maisha kwa Wakenya iko juu.
Naam.
Na kwangu mimi ningetarajia kwamba wangeyapunguza yale marupurupu, kwa sababu uchumi wetu hawezi kukidhi mahitaji ya mshahara ambayo tuko nayo na wage bill yetu iko juu. Kumbuka kwamba wakati huu tuko na trilioni 9.3 kama deni.
Naam.
Je, tutaweza kulipa vipi ikiwa tunaweza kuongeza marupurupu yetu na uchumi wetu hawezi kuidhiri ile bajeti? Ambapo naona kwamba wako na nafasi, kwa sababu huenda baada ya kuingia kwenye bunge watashikana mkono na huenda wako na wakili zao ambao wataenda kwenye mahakama kuomba kwamba wapewe nyongeza. Na kumbuka kwamba huwa wanakubaliana haya kwa urahisi sana. Ikiwa wako kwenye bunge, haijalishi uko kwenye upinzani ama uko kwenye serikali, wao hukubaliana kwa haraka. Na naona kwamba Wakenya bado wanatatizika kwa sababu wakati huu asilimia karibu 63 ya Wakenya hawezi kumudu maisha kwa sababu hawezi kupata shilingi 200 kila siku, ambapo umaskini umeendelea kukithiri. Na ni vyema hata mashirika kama haya ama tume ingezingatia uchumi na matatizo yaliyopo, angalau tuyapunguze. Maana wengi wanaelekea kwenye bunge ama wanasukuma kuingia kule kwa sababu wanataka kutengeneza marupurupu.
Naam.
Si haja kuwatumikia Wakenya. Kwangu ningesema kwamba sijafurahia.
Na unadhani kwamba pengine kuna mwingililio wa shirika la kimataifa IMF katika kukabiliana na deni la taifa? Kunaweza kuwa kuna huo mwingiliano, hiyo imechangia, ama ni nini kimesababisha hii tume kwa mfano kuja na makadirio ya aina hii wakati huu?
Tatizo ni kwamba upande mmoja unaona kwamba wameondoa yale marupurupu, yale sitting allowance, lakini wamewapatia yale ya nyumba wameongeza. Ikiwa kiongozi ataongezewa, je, mwananchi wa kawaida ni nani anamshughulikia? Na tunaona kuna mfumuko wa bei ambapo katika taifa mzima siku hizi kuna ile mchakato ya National Tax Policy, na ule umesukumwa sana na IMF na World Bank kuona kwamba itatusaidia ili tuhakikisha kwamba upande wa ushuru Kama taifa tuna mwelekeo dhabiti ambao utatusaidia kupata mapato fulani.
Naam.
Lakini kumbuka, hakuna taifa ambalo linaweza jiendeleza kwa kutumia ushuru peke yake. Inahitaji mchakato mzima uweze kuhusisha asasi za serikali kubadilisha sheria na kutengeneza sera ambazo zitasaidia mwananchi wa kawaida kufanya biashara na kujikimu katika maisha ya kawaida. Lakini kwa swala ambalo SRC wamefanya kwa sasa, huenda pengine wamesukumwa na yale vile mahakama ilikuwa imeamua hapa awali ili kuwasaidia wabunge waweze kuwahudumia wananchi. Lakini kumbuka, hatuna uwezo kama taifa. Hata bunge letu kwa sasa ni kubwa mno, ambapo hatuwezi kukidhi mahitaji yake.
Naam, nataka tuachane na hilo sasa, tugeukie swala lingine mtazamaji, ambalo limekuwa kwenye vyombo vya habari wiki hii na ni swala la Rais Uhuru Kenyatta. Sasa ameanza kukusanya kusanya virago vyake pale atakuwa anaondoka kwenye Ikulu. Wewe Bwana Ochola pale, mheshimiwa huko Homa Bay, umefikiwa na hizo taarifa? Na vile vile ni wiki ambayo tumemwona Rais Uhuru Kenyatta akielekea kwenye uzinduzi wa aina mbalimbali, na anapokuwa kwenye uzinduzi huo hajaona soni hata kumkashifu wazi naibu wake William Ruto kinagaubaga, zile tofauti zikianza kujitokeza tena. Sijui wewe umechukulia vipi swala hili zima? Ndivyo huwa inakuwa wakati rais aliye madarakani pengine anapoondoka, hili lilitarajiwa wakati huu?
Hiyo imekuwa habari ya kufurahisha sana because it shows the maturity of our democracy. It gives democracy a good name. Mostly wanaona kwamba presidents want to hold on to power. But I'm very proud that tumefika hii place ambapo ikifika 5 years we are very mature democracy. So we personally, I think it's a very good move for the president to start preparing to exit office. And yeah, it shows that we are a mature democracy now. We have our place in the world, and that respect as a democratic state can now be claimed. So yes, we like what is going on. Although this is the first time that we are having a president and a deputy president that are wako na shida kati yao.
Naam.
And I think this is something that can be sorted out. Yes. We've never been in this kind of place before. So these are teething problems of a new constitution. And naona kwamba we take it as a learning curve. We learn from it, and now we will know how to handle it in future. It's a political problem that I think will require a political solution.
Naam, sijui kama unakubaliana na hilo. Wewe mwenyewe umemuona Rais Uhuru Kenyatta pale, tumemwona akiwa maeneo ya Nakuru, tumemwona juzi akiwa katika Uhuru Gardens.
Yes.
Uzinduzi umekuwa aina yake kila siku baada ya kunapokucha. Umepokea vipi anapokuwa pale? Hakosi kumwambia waziwazi, anamwambia naibu wake kwamba wewe waambie Wakenya ukweli, usiwahadae Wakenya. Hili lilitarajiwa wakati huu.
Dadangu, niko na mtazamo mara mbili. Wa kwanza ni kwamba tungetarajia rais aweze kufanya kama vile hayati Kibaki alivyofanya, kunyamaza na kujiondoa wale ambao wanawania wafanye siasa zao. Hivyo pengine ndio wengi wangetarajia, kwa sababu ni haki kwa kama Wakenya wanaona kwamba si vizuri kuingilia.
Naam.
Lakini ukumbuke upande mwingine, rais ako na mamlaka kama mtu binafsi kuamua ni yupi atakayempokea, atakaye mshabikia.
Naam.
Ingawaje kwao uhasama si na utata uliopo haukuanza sasa hivi. Pengine tungerejea kwenye historia na tuangalie muhula wao wa kwanza 2013 2017 na baadaye hapo kuanzia 2015 hadi wakati huu, na vile imejitokeza wazi baada ya handshake. Kuna malumbano wamekuwa nayo na ni makosa kwamba wamekosa kuyasuluhisha kiundani ama katika hali ya kufanya kiusiri kama serikali, wakayaleta mbele kwa taifa na wakaanza kuleta zile cheche ambazo ziko kwa sasa.
Naam.
Pengine kuna mambo ambayo rais anaona kwamba makamu wake anayatumia na anajaribu kunadi sera zake kwa mambo ambayo anaona si sawa, na ndio hivyo rais inabidi ajitokeze kimasomaso kuweza kutetea, ambapo haingetokea hivyo ikiwa kwamba wangeweza kukubaliana ili mwelekeo wa taifa ndio muhimu katika siasa hizi zote tunafanya. Ni vipi watahakikisha kwamba wao kama vile wamekuwa kwenye uongozi miaka 10 wataacha taifa kama limeshikamana kivipi?
Naam.
Lakini naweza kumsuta rais kiasi fulani kwamba Ameyaingilia zaidi, kwa sababu kwa sasa rais ni mwenyekiti wa Azimio. Kumaanisha mambo ambayo yanajitokeza ni kwamba ako na uwezo fulani wa kuweza kusukuma mambo fulani kama kiongozi wa taifa, kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa Azimio na anashabikia mpinzani yule ambaye amekuwa mpinzani wake kwa muda mrefu. Lakini kwa sababu siasa na demokrasia ndio hivyo, basi huenda Wakenya waweze kupata nafasi kwamba tukubali yaliyopo na tujaribu kuona kwamba ni vipi tunaweza kubaliana nayo bila kuvunja sheria, bila kuona kwamba taifa linaweza kuwa na kusoroteka kwa njia fulani.
Lakini pengine utasema kwamba sasa amejitokeza anampigia waziwazi kampeni ama anampigia debe kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga, manake alikuwa amesema kwamba itafika wakati, pengine huu ndio wakati basi.
Ni haki yake kwa wakati huu, na yeye alisema kwamba ikifika wakati wa siasa basi atajitokeza kimasomaso, na tunaona kwamba, kumbuka, katika sheria ni kwamba siku zake za mwisho hizi kuna mamlaka fulani ambaye huenda hatakuwa nayo.
Naam.
Huenda ataenda kujitokeza zaidi kama mwananchi wa kawaida na aweze kusema waziwazi yale ambayo anaona kwamba pengine makamu wake kwa muda mrefu amefanya kampeni kwa muda mrefu na amepeana taswira tofauti ya serikali. Na rais anakuja siku za mwisho kusema kwamba si ukweli, huu ndio ukweli na hivi ndio vile tuliweza kutekeleza. Na ni nafasi ambayo ni nzuri katika demokrasia, lakini si nzuri kwa taifa ambalo liko na shida upande wa amani, kwa sababu baada ya miaka 5 huwa wakati fulani tunakumbwa na kasi kama hizo.
Na bila shaka ni swala ambalo vile vile tutaligusia kwenye sehemu yetu baada ya mapumziko kuhusiana na mdahalo.